Tuko pamoja? Wanasema tuendelee namna hiyo. So mimi nawashukuru sana, nyinyi mlitusaidia sana. Unajua tulikuwa tunatishwa ati iko system, tulikuwa tunaambiwa ati iko deep state, na mimi niliwaambia sawa sawa. Si mimi ndio niliwaambia, mimi ndio nilikuwa naibu wa rais siku hiyo, na kama iko system ningewaambia, na kama iko deep state ningewaambia. Niliwaambia ule mzee wa kitendawili nitamnyorosha asubuhi na mapema. Si alitembea? Si alitembea? Ama mnasemaje? Si alitembea asubuhi? Mlimuharakisha. Sasa anangojea tu ile wheelbarrow ndio tumfikishe nyumbani. Sawa? Tuko pamoja jamani. So watu wa Embu mjue mimi nawapenda sana. Mimi nawashukuru pia. Mmetupatia jeshi kubwa. Mmetupatia gavana wenu anafanya kazi pamoja na sisi. Na nyinyi mnajua huyu gavana Cecily sasa ndio chairman wa chama ya UDA.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Na nyinyi mko mbele. So huyu ndio mwenyekiti wetu sasa wa chama ya UDA. Sawa sawa. Na mmetupatia wabunge, huyu Mukunji Gitonga, huyu mtu wa kujituma. Anajituma mpaka hata huko Nairobi anajituma bado. Mara nikikaa kwa ofisi nakuta amejituma hapo kwa kiti. Ananisumbua sana huyu mtu. Ananiambia kuna mahali tulisimama pale kwa soko fulani, ilikuwa inaitwa nini ile soko? Kidhimu. Ananiambia unakumbuka ile Kidhimu? Tulisema tutakuja kumaliza hiyo soko. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kidhimu, hata mimi nimesalimu amri, tutakuja kumaliza hiyo soko ya Kidhimu pale. Ndio? Huyu Mundiki na nyinyi ni watu wa ajabu. Najua huyu Mundiki ndio seneta wetu na ni mtu ya bidii. Mlisema heri Mundiki? Ya, sasa hata mimi nimekubali heri Mundiki. Tuko pamoja? Na tuko na women rep yetu ya hapa. Ule double N ako wapi ule mama wetu? Ako area. Karemba pia unajua huyu Mushangi. Huyu Mushangi ndio chairman ya mambo ya kushughulikia wafanyikazi. Huyu muungwana.